Crown Sports, kama ambavyo umeweza kumsikia Jemedari amezungumza kuhusiana na maswali kadhaa ambayo ameulizwa hapo na Nasibu Mkomwa, na moja ya vitu ambavyo amezungumza kwamba hiyo ni hiari sasa ya mchezaji mwenyewe kwamba anaweza akasaini au asisaini, lakini muda nao sio rafiki kwa hivi sasa, kwa maana ya kwamba tayari pre-season imeanza. Kama kuna ofa ambazo zimetumwa, kwa nini mpaka sasa hivi hakuna kinachozungumzwa upande wa pili? Au ndo tayari ameshasinya kandarasi yake pale Yanga, ila propaganda tu ndo zinaendelea?
Yeah, Aziz Ki, mimi sidhani kama Watanzania wapo bado ambao wanaamini kwamba Aziz Ki hajasajiliwa Yanga. Mimi sio miongoni mwa Watanzania hao. Mimi ni Mtanzania ninayeamini kwamba kinachoendelea ni kujaribu kunogesha utambulisho wake utakavyokuwa.
Okay.
Unajaribu kutengeneza namna itakayovutia ya kumtambulisha Stephane Aziz Ki kama mchezaji ambaye Yanga itakuwa imeshinda kwa sababu kuna vita ya kumpigania kutoka sehemu tofauti tofauti. Vinginevyo Aziz alishasaini tarehe 12 Juni mwaka huu 2024. Pesa iliwekwa kwenye akaunti yake milioni 520 za Kitanzania.
Za Kitanzania.
Sawa, kwenye benki moja kwenye nchi hii.
Hiyo tukuwa nayo hiyo.
Na narration zilizowekwa pale ilikuwa ni usajili, lakini haikuwa imeandikwa tu usajili wa mwaka mmoja au miwili. Na on the same day ile pesa ilitolewa na muhusika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usajili ulisha kamilika. What is going on now ni kitu kizuri kujaribu kutengeneza tension, kujaribu kutengeneza wahaka kwa watu ambao wanaifuatilia klabu. Na unajua sasa hivi kwenye dunia hii ya social media, kufuatiliwa ni kitu muhimu kwa sababu kuna maana kubwa kwenye YouTube, kuna maana kubwa kwenye Instagram zako, kuna maana kubwa kwa sababu pia zipo taasisi ambazo zinajihusisha kutengeneza klabu gani imefuatiliwa kwa mwezi mzima kuliko klabu nyingine duniani, klabu gani imefuatiliwa kuliko klabu zingine kwenye bara la Afrika na mabara mengine. Kwa hiyo hii pia inatengeneza kwamba klabu yetu imefuatiliwa, sio? Na kuambia pia hiyo with confidence, hata namna ambavyo Aziz Ki alitambulishwa kwenye usajili wake wa kwanza ilikuwa the same way. Kulikuwa na maneno mengi, hajasajiliwa, nafanya hivi, itakuwa hivi. At the same, ikafikia hatua usiku wa manane tukatambulishwa Stephane Aziz Ki kama mchezaji wa Young Africa. Sio, mimi sio katika watu wanaoamini au kukubali kwamba Stephane Aziz Ki hajasajili Young Africa. Amesajili na that's why amekuja. Amekuja kufanya nini? Mchezaji ambaye ni free agent player hajasajiliwa, anakuja Tanzania kufanyaje na alikwishaondoka? That means amekuja kwa ajili ya pre-season na amekuja kwa sababu timu inakusanya watu wake, wanataka kwenda kwenye mashindano ya Toyota, wanataka kwenda South Africa wakae muda mrefu. Free agent player anakuja kufanyaje? Anakuja kukuombania.
Sasa kama mzigo kama kuna mzigo uliingizwa benki kule na haikuelezea
Mazungumzo.
Ilielezea, nimekuambia narration iliyopo pale, maelezo yake yalikuwa ni usajili.
Yani kwenye nani, kwenye ile karatasi
wa miaka mingapi?
Haukusema tu miaka mingapi, lakini kwenye ile karatasi ambayo imeingizwa milioni 520, si za sababu, sababu ni usajili.
Juma, si wewe ushalipa ada ya kwako wewe mwenyewe ya mtoto.
Ndio. Mara ndio hata ya ndugu yangu.
Sasa kwenye ile wanaita ile karatasi ya benki, Kiingereza wanaita payslip.
Payslip
Sawa. Unatakiwa pembeni hapa kuna nafasi ile uandike sababu ya kuweka ule mzigo kwamba bwana, hii ni ada ya chuo cha Kisumu University kwa muhula wa kwanza, inabidi uandike pale.
Kuweka huo mzigo.
Hata usajili pia unaandika hii hela ni sign on fee kwenye usajili wa timu A, B, C, D. Ndio anachomaanisha Jemedari.
Sasa Jemedari, kabla sijaja kwako pia Kamanda Jeff, nilikuwa najiuliza Jeff kwamba huyu mchezaji hajasaini alafu baadaye leo Yanga wanakwenda kumpa airtime kwenye app yao.
ya nini yani? Yani unajua
Labda anaaga watu labda kwenye app.
no.
Labda nataka kufaka, unajua kuna moja kati ya vitu ambavyo sio vya kawaida vilivyowahi kutokea kwenye ulimwengu wa mpira ni pale Ole Gunnar Solskjaer wa Man United alipofukuzwa kazi afu akapewa interview kwenye MUTV, Akaage mpaka akatoa machozi. Hata Mourinho mlivyomfukuza nyinyi akupewa nafasi kama hiyo.
Watu
Hata sisi Ufaransa tutakomfuta Didier Deschamps, wala tutampa hiyo nafasi.
wanakuambia mbona hata Mayele msimu uliopita alitambulisha hadi jezi,
Tunamwacha aende.
Jimmy Mayele aliongea.
lakini mambo yakaenda kuwa tofauti mwisho.
No jamani, Mayele alikataa kwenda kwenye siku ya wananchi. Sawa?
Ndio hakwenda.
Ila Mayele alikubali kuwa kama mtu anayeonyesha mavazi kwa sababu ya kuzitambulisha jezi mpya za Young Africa. Na alikuwepo kwa muda mrefu na jezi zilikuwepo. Akaombwa azitambulishe, akazitambulisha jezi, it's okay. Kwa sababu pale hakukuwa na wachezaji tu, kulikuwa na warembo pia walikuwepo wanatambulisha zile jezi.
Yeah.
Kulikuwa na mabodybuilder hawa, mamodel wapo wanatambulisha jezi. Sasa yeye kwa nafasi yake, kwa sababu yeye ni mtu maarufu, akaombwa akakubali. Lakini mimi Mayele nilizungumza naye, sio sura kwa macho, akasema niliambiwa niende kwenye siku ya mwananchi nitambulishwe, lakini si nitaondoka. Nikasema hapana.
Na akakataa.
Yes, kwa sababu mimi naondoka.
Sasa Jimmy, kama umeweza kuona pay slip, umeshindwaje kujua ni ya mkataba wa muda gani?
Amekwambia ijaandike.
Sawa, si hawajaandika maana sasa Jemedari kwa ustadi wake wa kufuatilia.
Hawajaainisha.
Sosi yangu mimi imeishia hapo.
Sasa
Ninachokuambia nimekupa na tarehe, ni tarehe 12 Juni.
hapa labda tunaweza tuka anticipate kwa sababu umesikia fee ni milioni
Sawa?
Tano.
525 ambayo ukibadilisha iwe dola inakuwa somewhere kati ya dola 195,000 mpaka dola 200,000.
Yes.
Kwa hiyo sasa tunaweza tukajaribu kuanticipate kimazoea kwamba
Na kama Juma ulikuwa hujui, vita ilikuwa ni kati ya dola 250,000 ambazo alikuwa anataka mchezaji na dola 200,000 ambazo Young Africa walikuwa wanaweza kuofa. Na kwenye mshahara ilikuwa ni dola 20,000 ambayo mchezaji alikuwa anataka na dola 15,000 ambayo klabu ilikuwa inaweza kuofa. So unaona hiyo difference ilipo.
umeelewa. Kwa hiyo tunaweza tuka anticipate hapo kwamba transfer
Sawa?
Kwa hapa kivyovyote club nani atakuwa amemkubaliana na mwenzake.
fee kwa mazoea yako, manake wewe ushawahi kuwa meneja, ushawahi kudili na nadhani ukiwa meneja issue za transfer sign on fees unahusika nazo pia.
Yep. Kabisa.
Sawa. Kwa mazoea yako dola 200,000 hii mara nyingi huwa ni mwaka mmoja ama miaka miwili?
Kwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na ofa nyingi, dola 200,000 haiwezi kuwa kwa mkataba wa miaka miwili, ni mkataba wa mwaka mmoja. Yes.
Kwa hiyo hapa atakuwa make sense tu mwaka mmoja kwa hali ilivyo.
Siwezi kusemea mpaka mwisho, lakini kwa hiyo hela iliyopo hapo, hiyo inafaa kuwa hela ya mwaka mmoja.
Lakini iliyopo hapa ndio.
Kimazoea.
Kwa sababu hauwezi kumsajili Aziz Ki ambaye ana ofa kama zile tulizoziona jana mtandaoni, za mshahara wa dola 400,000 kwa mwaka, dola 30,000 na kitu, si ndio? Alafu umwambie kwamba utampa dola 200,000 afu abaki nayo kwa miaka miwili dola 100,000 moja. Haiwezekani, haiwezi kuwa sawa sawa.
Yes, katika mazingira haya sasa tusitarajie mapya sana kwa Jemedari anavyozungumza na Jeff saa 8 kwenye app ya Yanga.
Ya, na nafikiri pia hata Hans jana pia alizungumza kwa mtazamo na maoni ya wachambuzi wetu wote hapa, mrengo wao ni mmoja tu kwamba Aziz Ki anacheza katika klabu ya Yanga, ila hizi nyingine zinazoendelea ni katika kuhakikisha kwamba mtandaoni kuna changamko.
Na nikupe kitu kingine ambacho Juma, next time unatakiwa uzione hizi dots na uzianze kuzifuatilia.
Sawa.
Sawa. Angalia, kuna trend ya baadhi ya watu maarufu mtandaoni. Wote wamekuwa kama wakijifanya wanaizodoa hivi Yanga au wanasema, mwingine atasema oh, kudiscuss sijui nini sawa, lakini kumpa Aziz Ki hela sijui nini.
Hizo nimeziona.
Mwingine atakuja atasema hivi, ili walau kutengeneza kama ile.
Kuna ile picha imeonekana ameveshwa jezi ya Simba pia.
Yes, hizi zote ni kujaribu kutengeneza tension kwamba Azizi anaondoka, Azizi anaondoka. Then mfalme atakapokuja kuinuka, watu washangilie, waseme yupo, posti yake moja in a minute, comment 3,000, then mitandao inalipuka.
Kwa mwana Yanga mwenye wasiwasi
Aondoe wasiwasi 100%. Aziz Ki is there to stay.
is there to stay, tena kwa mpigo zaidi. Si maneno yangu, umemsikia hapo Jemedari Said Kazumari anakuambia usiwe na wasiwasi mwana Yanga. Kwa hiyo hata watu walikuwa wanatutumia meseji huko ma DM na nini, msinitumie tena meseji, mtumieni sasa.
Yeah.
Jemedari ameshawahakikishia kabisa pale kwenye app leo hakuna jambo lolote la kushtua, Azizi yupo.
La kushtua.
Sasa Kamanda Jeff, Yanga wajipange vipi sasa kuhakikisha hawa wachezaji wakubwa ambao wamewachukua msimu huu Chama anakuwepo Aziz Ki.
Naam.
Hao ni wachezaji ambao wana majina makubwa, wana influence kwenye timu, kuhakikisha wanaishi nao katika mazingira ambayo matokeo yatapatikana mazuri kutoka kwa hao wachezaji na kusionekane kuna shida kwa sababu kuna Aziz Ki, kuna Chama, kuna Pacome na kuna wachezaji wa namna hiyo.
Mazoea yanatuonyesha kwamba kuna timu huwa zinaweza kukaa na wachezaji wakubwa wengi kwa wakati mmoja, na kuna wakati mwingine huwa hilo linashindikana, kwa sababu unajua wachezaji wakubwa pia kama ilivyo kwa binadamu yeyote wanakuwa wanasumbuliwa na ule ujivuni, upekee ambayo kizungu ile wanaita ego, kwamba bwana ni mimi.
Ndio. Ego, ndio.
Nadhani watu waliona jinsi ambavyo PSG walipata shida kuwaweka kwenye kapu moja Neymar, Mbappe pamoja na Messi. Inasemekana kwamba Mbappe mwanzoni alifurahia kuja kwa Messi, lakini baada ya kuona kama yeye ametengwa yuko peke yake, afu Messi na Neymar wako peke yao,